Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika video yetu ya leo ningependa kuwafunza jinsi ya kupika ubuyu wa strawberry, na watu wa Mombasa tunasema mabuyu. Yaani mabuyu haya jamani ni matamu na rahisi mno. Makinika nami hadi tamati. Taanza kutengeneza shira yetu. Utachukua sufuria yako na utaweka sukari kilo 1 ambao ni sawa na vikombe 4. Utaweka na iliki iliyosagwa kijiko kimoja cha chai. Rangi nitatumia nyekundu, nitaweka vijiko viwili vidogo ambao ni sawa na kijiko kimoja chakula. Masala ya unga nitaanza na kuweka kijiko kimoja cha chai, nitaongeza baadaye maana nataka kufanya mabuyu aina mbili, yengine yako na pilipili kiasi na nyingine ambao yako na pilipili sana. Na nitaweka na chumvi kijiko kimoja cha chai. Alafu mwisho kabisa nitaweka maji vikombe 2. Ikiwa utaweka sukari vikombe 4, maji utaweka vikombe 2. Changanya vizuri na uache mchanganyiko wako ama shira yako ipikike kwa moto mdogo mdogo huku ukikoroga. Acha niwaambieni siri ya kupika ubuyu wako usiwe mkavu, yani usiwe unakakamaa na usiwe unakwaruza hapo juu ya mdomo. Shida itakuwa ni shira. Shira ukiipika sana ikinata sana utaharibu ubuyu wako. Shira ikishaanza kunata kama hivi unavyoona katika video, toa shira yako ama utaharibu ubuyu wako. Na pia jamani, ubuyu ama mabuyu yako jamani, msiyanyime sukari, ndipo pale utapata saa nyingine mabuyu yako ni makavu. Kwa sababu gani? Umenyima ubuyu wako sukari. Na shira yetu jamani iko tayari, na sasa tutaanza kuchanganya mabuyu yetu vizuri. Kuna wengine wanapenda kuweka mabuyu hapa wakati shira iko kwa moto, lakini mimi napenda kuchanganya mabuyu yangu kando. Kama unavyoona hivi, mabuyu yangu yako kando, nitakuwa naweka shira polepole huku nikichanganya mpaka nitakapoona mabuyu yangu yako sawa. Tutaanza kuweka shira yetu polepole, usiwe na haraka, usiwe na fujo, yani usiwe na pupa. Polepole weka shira polepole huku unachanganya mpaka utakapoona mabuyu yako yote yamekolea shira vizuri, yani rangi imekolea vizuri. Ukishaona imekolea vizuri, alafu utaweka unga wa ubuyu ikiwa utataka ubuyu wako uwe mnene. Kuna wengine hawapendi unga mabuyu, wanataka mabuyu yao yawe yani mepesi, lakini mimi napenda ubuyu wangu uwe na ile ngozi nene nene, yani ile gamba liwe nene nene. Nitaweka kama kikombe kimoja, nitakuwa naweka kidogo kidogo. Yakishachanganyika vizuri hivi ubuyu, alafu nitaongeza tena shira mara ya pili, kwa sababu nataka tena niongeze unga wa ubuyu mara mbili. Sasa hii ni raundi ya pili, nitaweka shira polepole, alafu nihakikishe kila kitu kimechanganyika vizuri, yani rangi na mabuyu yamechanganyika vizuri. Alafu nitaweka tena unga wangu wa ubuyu kidogo kidogo. Na ukitaka pia ubuyu wako uwe mlaini na uwe na chenga nyingi, hapa ndipo pia utaweka baking powder. Baking powder inafanya mabuyu yako ama ubuyu wako kuwa mlaini na pia upate chenga nyingi. Nitaweka takribani kijiko kimoja chakula na nitachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri, yani ubuyu wote uchanganyike, kusiwe na weupe weupe vizuri. Ikichanganyika kama hivi, mabuyu yangu yatakuwa yako tayari, yani nahakikisha yamekauka kabisa. Kuna wengine wanataka ubuyu ukaukie katika sinia, lakini mimi napenda nichanganye hapa kwenye bakuli mpaka nitakapoona uko mkavu. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, nilikuwa nataka kufanya mabuyu aina mbili. Haya ya kwanza ni mabuyu yenye pilipili nyingi na haya ya pili yako na pilipili lakini kiasi. Na mabuyu yetu ya strawberry jamani yako tayari. Jamani haya mabuyu, yani ubuyu huyu ulikuwa mtamu na ulikuwa mlaini, na I hope jamani mutajaribu hii recipe. Na mkijaribu hii recipe please jamanini, njooni katika comment section ili mupate kunijulisha, na msahau ku like video zangu. Ukilike video zangu inakuuza ukuaji wa channel yangu, na msahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote. Kote natumia Rukia Laltia, na kwaherini, bye bye.